Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu anakuambia kwamba kuna kijana wa watu, mtoto wa watu kashakamatika kwa Wema Sepetu, maskini wa Mungu. Kashakamatika. Ni nani huyo? Mimi na wewe hatumjui, lakini Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba tayari ameshamteka kijana wa watu huko, mtoto wa watu huko asije kakamatika. I say, na kanipata mimi. Anakwambia ameshakamatika na kashanipata mimi. Yani sasa mambo ni moto sana. Kijana wa watu kwa sivyo ndo anatoa pesa, anagaramika. Japokuwa tunasema kwamba madada wa mjini wanakuwa wanamsumbua sana Fred hao. Nimeona sehemu watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto, wakina Irene Uwoya na watu wengi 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 wengi, DMs nyingi sana wanamsumbua Fred Vunjabei kwamba Fred jamani nichekie shilingi ngapi? Fred jamani nichekie shilingi ngapi? Unajua ukiwa single, afu kuonekana upo simple utaombwa sana pesa. Lakini ukiwa single afu kuonekana uko serious na maisha, mbona kuja kufuata kuomba hela inakuwa ni kazi. Kwa mfano huenda hata Mondi asivi yupo single lakini yuko serious, pesa yake inaenda kwa mahesabu. Kwa kukubali kutoa pesa kirahisi inakuwa ni issue nyingine kabisa kabisa. Kwa hiyo utatamani uombe pesa lakini ndio hivyo, kuipata inakuwa ni mgogoro. Sasa Wema Sepetu bana akaposti hiyo video, mtu iangalie kwanza, alafu akaja akaandika maneno haya. Kama tutakuangalia video, akaja akasema kwamba somebody's son just found me. Akasema kwamba have a great Tuesday my love. Kapatikana kweli. Kwamba somebody's son just found me, have a great Tuesday my love. Alafu akapita zake huku akacheka sana kwamba tayari kuna mtu, kuna ndugu yenu kule mmoja hivi, kuna kijana mmoja hivi kashakamatika kwangu, hana ujanja tena, yani kashafika na kafikika kweli, hana ujanja mbele zangu tena. Wasema Wema kama Wema, madam wa taifa, tunakupenda sana mrembo wetu. Wasema kwamba huyu mwanamke siku zote hachuji, yuko vile vile madam, madam tatua jamani madam. Wasema kwamba hapa tunanunua viwanja, okay. Wasema kwamba I say kama unateseka na maradhi, okay. Matangazo naona ni mengi sana mpaka Wema Sepetu. Wema Sepetu kadada kangu nakupenda mno wewe. Kadada kangu pendwa nakupenda sana wewe. Wanasema kwamba you never grow old, madam, my inspiration. Siku zote uko vile vile, yani hujawahi kuzeeka kabisa, always uko pale pale. Wanasema kwamba body killer, wanasema kwamba sio kwa wembamba huo jamani, hivyo vimkono sasa si bora usivae tu nguo za kuacha makwapa wazi, yani umekuwa mwembamba mpaka una kira, hauvutii hata kutazamwa. Wewe ndio uvutie, wewe unayesema hivyo ndio hauvutii na Wema Sepetu kumtazama, lakini sisi ambao tunampenda tunavutiwa. Mimi nampenda Wema Sepetu. Yani wewe ukiniambia kwamba nataka nimuoe, chap mara moja. Yani mimi hata sitochukua siku moja namuoa moja kwa moja. Lakini kuniambia ndo ndoto za ambayo haitakuja kutokea katika maisha mpaka kiama. Unasema kwamba Wema nakupenda, sio kwamba dada yangu mzima wewe, jamani please na shida na wewe. Unasema kwamba huyo ni Nasibu ambaye amesha nasa kwako tena. Unasema someone's always finding you, amekupata sio? Unasema kila siku nakupendaga tu wewe mwanamke ni mzuri, naomba kuonana na wewe please, basi nakuomba, basi nakuomba tena tuonane. Unasema kwamba mpaka leo jamani, jaribu hata cryptocurrency, basi ugundue vitu vipya baby, maana dunia iko kasi sana. O double O P S sorry, anasema kwamba sorry I did review somewhere, okay. Mama K asema karibu tukuhudumie gari bora. Wasema kwamba hujielewi na usilolijua ni sana usiku wa giza. Nene pole sana wewe. Wasema kwamba jamani, wow nice, uko vizuri sana mdada. Wasema kwamba umeshindwa kutumia urembo wako vizuri kipindi chako chote cha urembo wako, unakuja kupitwa na Hamisa Mobetto. Jamani dada, unaenda kudate na mwanaume wa unaenda kudate na mwanaume wa mahana, wewe upo upo tu. Jamani, kwamba ameshindwa kutumia urembo wake kipindi kile ni mrembo, Sasa hivi amekuja kupita mpaka na kina Hamisa wanaenda kudate na wanaume ambao ni wa maana, yeye yupo yupo tu. Wanasema nakukubali sana Wema, nakukubali sana, you look good my sister. Wanasema kwamba my dada nakupenda wewe. Wanasema kwamba I'm proud of you queen. Wanasema kwamba haka kamwali kakinipa moyo na kapa maisha yangu yote. I wish Wema Sepetu uwe hivyo. Wanasema kwamba I'm proud of you, I'm proud of you queen. Wanasema kwamba nice cause I like it. Wanasema kwamba we siku nasikia Manunu anafaidi mambo mazuri. We siku nasikia Manunu anafaidi mambo mazuri. Manunu anafaidi mambo mazuri kiaje? Manunu wenyewe ni wa kike. Wanasema kwamba si kwa wembamba huo jamani, hivyo vikono kwa sasa ni bora usivae tu nguo. Wanasema queen keep up. Wanasema kwamba jamani Sepenga ni wa moto, always pretty. Wanasema kwamba siku zote ni mzuri tu huyu. Wanasema kwamba a smiling girl is the CEO of her own world. Wanasema kwamba Wema, why umejikondesha jamani, umekuwa kama paka aliyekula nguru. Jamani, nimekwambia ukweli, sio kama nakuchukia. Wasema watashangaa sana, wameamka damshi sijui. Wanasema Bodekira, wanasema kwamba mimba inasumbua, akishaanza tenepa, akishaanza tenepa tu, akishazaa atanenepa tu. Ndio maana akakondeana sasa hivi ana mimba huyu. Wanasema kwamba wacha we mwanangu, kweli kabisa chombo hiyo ndio pasua kichwa ya jiji. Wanasema umekonda, umekonda hadi sio poa. Wanasema kwamba madam jamani umedamshi, lakini wanasema kwamba Wema, naomba ile weaving nimeelewa sana, nimemisi pia shape lako dada. Anaomba weaving lakini anataka akamsifia pia kwamba amemisi shape lake la zamani. Wanasema kwamba madam wewe ni moto, nakupenda sana, love you. Wanasema kwamba wow, wow, nani huyu ambao kanasa kwako tena dada? You never grow old jamani. Wanasema kwamba nenepa basi hata kidogo basi madam. Sasa kumbe kina Masha ni wengi hivi mjini, yaani una titi kubwa hivyo kweli? Na Masha ni wengi sana wenye Wanasema kwamba Mam K, Mama Kijacho, wanasema kwamba wow so nice. Wanasema kwamba hizo lips ndio baraa, moyo na roho. Sasa mimi nabaki na nini jamani? Wanasema kwamba jamani, I love you Madam Wema, I wish to see you one day and I hope that will come soon. And it will be my dreaming day. Wanasema kwamba si wachana tu naji. Wanasema kama unataka kumjua somebody's son, fanyeni tu kudownload Wema app soon. Wema Sepetu atamleta kwa jiko, na maanisha kwenye Cook with Wema. Mwe na Jumanne njema. Yaani Wema sasa hivi ana wanaume muda mrefu, muda sio mrefu anaenda kumtambulisha. Wanasema kwamba good luck, wanasema kwamba so beautiful, wanasema kwamba and you too, wanasema kwamba Wema Sepetu kadada kangu nakupenda mno. Wanasema kwamba love looks good on you. Wanasema kwamba da, nampenda sana Wema, mswiti mama, mama Manunu, wewe ni kiboko, mrembo wetu, tunakupenda sana na Mungu akuweke kwa ajili yetu. Wanasema kwamba jamani, Manunu jamani, wanasema una mimba, naomba iwe kweli basi. Wanasema kwamba nimeongea na Mobeto atakupeleka kwa mganga wake ili angalau na wewe upate Marekani. Mobeto kasema mkutane pale njia panda ya Segela kesho asubuhi, ya Segelea au Segela ya asubuhi, sawa mami, maana umejikondesha ili upate Marekani, lakini wapi? Wema Sepetu, Hamisa atakusaidia kwa hilo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.